Mkude kwa wilaya Ileje. Tunapambana na ujenzi wa vyoo bora kwenye makazi ya watu binafsi, lakini pia na taasisi za serikali. Sasa hivi kwa upande wa vyoo pamoja na kampeni yote ambazo tumekuwa tukizifanya, tupo kwenye asilimia 58 ya ujenzi wa vyoo bora kwa makazi ya watu binafsi. Lakini ninashukuru kasi ya ujenzi wa vyoo inaendelea na watu wanazidi kupata elimu ya ujenzi wa vyoo bora. Tumefanya operation mbalimbali katika kata mbalimbali na watu wanaendelea kuelewa namna ya ujenzi wa vyoo bora na umuhimu wa matumizi ya vyoo bora katika makazi yao. Lakini pia katika wilaya yetu tulikuwa na kampeni maalum kwa kuwa na fedha maalum tulizozitenga kwa manunuzi ya bati. Bado tunaendelea kugawa bati kwa zile taasisi ambazo zinaonyesha jitihada za ujenzi wa choo kufikia linta. Sasa hawa shule ya msingi Ishinga ambayo iko kata ya Itale niliwaahidi kuwapa bati baada ya kukamilisha ujenzi. Na sasa ujenzi huo wamekamilisha na leo nimewakabidhi bati zao 24 kwa ajili ya kwenda kufunikia hiko choo. Nitoe wito taasisi nyingine ambazo ziko nyuma, ninazifahamu kama kule Shinji bado wako nyuma ujenzi wa vyoo. Wananchi wajitokeze wajenge vyoo vya taasisi mashuleni, lakini pia hata kwenye zahanati na taasisi za serikali ili kusudi mimi niendelee kutoa bati. Bati bado zipo na kampeni hii bado tunaendelea, tumejipanga vizuri. Mimi na mkurugenzi chini ya kitengo chake cha afya cha wilaya tunafanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba mpaka tutafikia lengo la kuwa na asilimia 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo bora. Wananchi pia, mtu mmoja mmoja binafsi mkazane, kwa sababu ofa hiyo nilikwishaitoa ya kuwapa bati 4 kwa yule ambaye atakuwa amejenga choo bora ambacho kitakaguliwa. Nishukuru pia tuna mradi mkubwa kwa ajili ya jitihada zetu hizi. Tumepata fedha kutoka World Bank. World Bank wametusaidia fedha za kutosha kujenga vyoo katika zahanati 10 ndani ya wilaya yetu na shule 7 ndani ya wilaya yetu. Tunashukuru sana wadau kwa kuona jitihada zetu na kuunga mkono jitihada zetu. Kwa hiyo nawataka wadau wengine wajitokeze katika swala zima la ujenzi wa vyoo bora, kwa sababu tunaamini nyumba ni choo. Sasa basi nitoe wito kwa viongozi wenzangu ngazi nyingine mbalimbali, kuanzia waheshimiwa madiwani, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mtaa na kadhalika, na watendaji wa vijiji na watendaji wa kata, wote kwa pamoja tuungane katika hili swala zima la ujenzi wa vyoo bora. Tulitangaza tangu mwaka wa juzi kwamba jenga vyoo na Mkude, nilikuwa na maana ndio hii ya kutoa bati ili kuhamasisha zaidi wananchi waweze kujenga vyoo bora katika makazi yao, lakini pia na katika taasisi za serikali, mashule na zahanati na kadhalika.
Kaya Saidi kwa niaba ya afisa afya wa wilaya, viongozi wetu wa serikali na chama wana mapokeo tofauti tofauti. Kuna wengine wanapokea positive hii ajenda ya jenga choo na Mkude. Tumezunguka na mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na timu yake kwenye kata tofauti tofauti. Kwa mfano kata ya Sange, tumekuja kata ya Isongole, kata ya Rubanda. Mheshimiwa mkuu wa wilaya kule kwenye choo cha Sange alitoa bati, tukawapa na zile peti za sato, wamepokea vizuri. Kuna kijiji cha Chiremba, ofisi ya kijiji tulitoa sato, lakini pia mheshimiwa mkuu wa wilaya alitoa agizo kwenye vyoo vya kata ya Isongole vikabadilishwa kuhamishwa pale mbele, akaweka kwenye hili jengo ambao ni vyoo vizuri wamejenga vya maji. Kwa hiyo mapokeo ya kata zingine bado ni madogo, lakini kwa jitihada tutakazozifanya na tunazozifanya nahisi tutafikia malengo. Ndio hivyo.
Niaba ya uongozi wa shule ya msingi Ishinga tumepokea bati 24 kutoka kwa mkuu wa wilaya. Nashukuru tunaenda kuzifanyia kazi kwa sababu tumeshajenga kile choo, kwa hiyo kilichobaki ni kuwezeka. Bati hizi zitatusaidia kuwezeka jengo letu la choo na watoto wataendelea kuitumia.
Halmashauri yetu ya wilaya.
Napenda kutoa wito kwa walimu wenzangu na taasisi zote ambazo zimepata taarifa hii kuhusiana na ujenzi wa vyoo bora kwamba wafanye kama sisi ambavyo tumefanya, wajenge vyoo vizuri kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu.
Na wafanye hiyo kazi kwa moyo wote, na kazi hiyo ikamilike angalau kwa wakati, ili mkuu wa wilaya afanye ile, atimize kile ambacho alikitarajia kutoka mwaka juzi.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweledi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the house of champions.